Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ni wakati wako wa kufanya hivyo, lakini kwa wewe ambaye umekwisha fanya hivyo basi umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile kama bado hujafanya ni wakati wako wa kubonyeza maandishi yanayosomeka subscribe alipo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati muafaka kabisa. Lakini mimi naweza nikasema swala kubwa la Matukio Online TV ni kuweza kuleta taarifa zote kwa wakati unaotakiwa na pale tu ambapo tunakuwa tumezipata. Bwana, swala kubwa ni kuhusiana na bidada Zari the Boss Lady. Dada huyu kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini ameamua kunyoosha mikono. Siku zote wanasema kwamba nimekwenda mwendo wa mateka, mikono juu. Kwa hivyo Zari ameamua kunyoosha mikono juu na kwenda mwendo wa mateka. Nini namaanisha kusema hivyo? Si kwamba kweli ametembea mwendo wa mateka, lakini kwa ile kauli ambayo ameizungumza moja kwa moja naweza nikasema ameamua kukubaliana na lile swala ambalo limekuwa likiendelea kila siku katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Swala kubwa ni kwamba Zari the Boss Lady aliamua kumpiga stopu au marufuku aliyekuwa mzazi mwenza au mpenzi wake Diamond Platnumz Simba Nasibu Abdul, huyu ambaye amekuwa akifanya poa kabisa kwenye masuala mazima ya game ya muziki. Kwa nini alimpiga marufuku? Mimi naweza nikasema kwamba baada ya swala zima la Diamond Platnumz watu kuingilia kati swala lake kwamba nyumba ya Diamond Platnumz inapaswa kuachwa kwa sababu wa swala mazima ya kutengana, na hivyo basi hapaswi kuingiza mwanaume mwingine mle ndani ya nyumba ya Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku Zari aliona isiwe kesi kwa sababu uwezo ninao, akaamua kuelekea katika nyumba yake nyingine. Huyo ndiye Zari, na alionyesha baadhi ya nyumba ambazo zilikuwa haziishwi na hakai mtu yoyote yule, kwa hivyo yamebaki kama mapagala, lakini zikiwa ni nyumba ambazo ni nzuri na uzuri wake. Lakini alikuja kuonesha jeuli pale ambapo aliamua kununua nyumba nyingine huko huko nchini Afrika ya Kusini na akaendelea kuishi. Kwa hivyo akapiga stop kwamba sihitaji kumuona Nasibu Abduli hata kama anataka kuja kuona watoto wake. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema leo hii Zari the Boss Lady akiwa nchini Uganda amefunguka na kusema mengi zaidi kwamba amekubali na ameamua yaishe, kwamba kwa sasa Diamond Platnumz anao uhuru wowote ule wa kutaka kwenda kuwaona watoto wake wakati wowote ule ambao ataamua yeye, basi anapaswa kwenda nchini Afrika ya Kusini na anaweza akawaona mtoto wake Tiffah pamoja na Nillan, bila kusahau kwamba Tiffah ni kipenzi cha Diamond Platnumz na ndio mtoto pekee wa Diamond Platnumz ambaye ni wa kike. Lakini pia vile vile akiwa na upekee huo huo tena kwa upande wa watoto wa Zari, kwa sababu Zari yeye peke yake ana watoto wanne, watatu akiwa ni wa Ivan Zedoni, lakini wawili wakiwa ni wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo Tiffah bado anakuwa mtoto wa kike kwa upande wa Zari. Lakini pia vile vile kwa Diamond Platnumz, nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, akiwa na watoto wanne yeye, watatu akiwa wa kiume lakini mmoja wa kike. Ndiyo maana Tiffah amekuwa ni chaguo au kipenzi cha Diamond Platnumz, pia vile vile cha Zari. Nini maoni yako? Mimi naweza nikasema kwamba swala hilo limekuwa ni nyeti zaidi, na pia watu walifunguka mengi kwamba kwa nini Diamond Platnumz wakati mwingine haendi kuona watoto wake, lakini ukweli ni huo kwamba alikuwa amepigwa marufuku na yeye akaona isiwe kesi. Ni vyema kusikiliza maoni ya mwenzako nini anachokisema, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaforce kwenda lakini maelewano yakawa hakuna. Kitu hicho si kizuri pia. Mwisho wa siku Zari ameona hakuna haja, kwa sababu hata akiendelea kuzuia wale watabaki kuwa watoto wa Diamond Platnumz. Hakuna namna na hakuna njia nyingine ambayo inaweza ikazuia au isioneshe kwamba wale kweli ni watoto wa Nasibu Abdul. Kwa hivyo akaamua aweze tu kutoa ruhusa ile ambayo akiroho safi kabisa kwamba Nasibu Abdul, wewe wakati wowote unaweza kuja na ukaona watoto wako. Kwa hivyo Nillan na Tiffah kwa sasa watakuwa na uwezo wa kuonana na baba yao wakati wowote ule, bila kusahau kwamba Diamond Platnumz kwa sasa ameachana na aliyekuwa mpenzi wake Tanasha Donna. Hivyo basi inaonekana moja kwa moja kuna njama au mbinu ambazo zimekuwa zikifanyika kuona penzi la wawili hao Tiffah, no, sorry, na penzi la wawili hao Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz linaweza kurudi kwa ukaribu kabisa. Kwa hivyo mimi nasema kila chochote kitachotokea ni jambo zuri, kwa sababu hata wakirudiana itakuwa ni moja njia ambayo wanaweza wakatulia na kuamua kulea watoto wao, kwa sababu watoto wanahitaji kwa ukaribu kabisa malezi ya baba pamoja.
Na mama. Huo ndo ukweli na hauwezi kupingana nao. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, tutakumetisha kinoma noma. Lakini kwa bado huja subscribe channel hii, naweza nikasema ni wakati wako muafaka kabisa wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi ili uendelee kuburudika na taarifa zote ambazo zinakuwa zinakufikia kwa wakati muafaka pale tu ambapo zinakuwa zinachapishwa ndani ya Matukio Online TV. Asante sana.